Bella, ujio nimefuata vitu vyenu. Na uambie wenzio wote nahitaji vitu vyenu. Sawa? Na msipotimiza ataanguka mmoja baada ya mwingine.
Ovyo. Sasa tutaona. Kwa sababu walikuja wengi wakaishia kuongea, wakakimbia.
Au wamekimbia na wataendelea kukimbia. Ila hili fagio limeingia na mimi ndo fagio na nimekuja kufagia na hakuna kitakachosalia.
Yaani nashukuru sana ni kwa kunisaidia. Maana nani nisingekuwa tena binadamu. Maana macho ndo kila kitu.
Hizi kazi zina wenyewe. Wewe usijali kabisa. Ila kuna wakati unatakiwa ujifunze kwa kuona.
Ni kweli.
Sio mpaka ya kukute.
Lakini hii ni njaa tu.
Mimi nalijua hilo. Na wewe sio wa kwanza.
Eti
Wako wengi ila bado hayajawakuta haya mambo. Yakiwakuta nao wataacha. Kwa hiyo uwe makini.
Mimi hilo naliamini.
Swala dogo sana. Acha uoga wewe. Karibu. Karibu sana. Acha uoga. Acha kuogopa. Karibu. Acha kuwa na wasiwasi. Sawa?
Kama umeweza kumtibu huyu na kama amepona kabisa, basi wewe unaweza kulimaliza swala letu hapa.
Najua shida iko wapi. Kwa hiyo haya yote yatakwisha.
Mimi nimekusamehe tayari.
Asante. Asante.
Lakini mganga, nahitaji Bella arudi kama zamani. Nahitaji awe kama wenzake wanavyokuwa.
Na hiko ndo kilichonileta hapa. Na nina uhakika kitaisha tu. Hizi kazi zina wenyewe. Na wenyewe ndo kama sisi.
Bella amefika mahala ana utu hata kidogo. Bella amekuwa katili. Kwa naomba tafadhali, kama umeliweza hili, basi hili la Bella halitakushinda.
Sawa. Na uwezo wa kuifanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Na pasipo kupoteza muda. Wacha nianzie hapa nitakapoanza leo. Kama hutojali naomba unifuate.
Kwa hiyo ndo naondoka?
Usijali, tunaanza kazi. Wewe utulie hapo, sawa? Twende kijana.
Maana niliogopa sana. Sijui angenifanyeje. Nikasamee.
Dula! Dula vipi? Mbona wewe uko hapa?
Mama Ndela, msiba si umeshaisha?
Umeisha wapi wakati watu wameshakwenda malaloni kule ndugu yangu?
Mama Ndela, wanaenda malaloni, wache waende. Mimi kumbe nimeshaonekana, basi. Wewe mbona vipi? Mbona hapo hapa?
Mimi ni mwanamke. Lakini wanaume wako malaloni. Pia mimi nimeshaonekana hapa. Kwa na mimi najikata nenda nyumbani mara moja.
Mama Ndela, hivi mimi nikazike kitu gani? Nikazike mgoma?
Anazika mgomba. Bela kameshamaliza kila kitu.
Hata mimi nalijua hilo. Kuwa makini sana na Chindole. Chindole anataka kuja juu sana.
Mama Ndela, mbona unapenda sana kumzungumzia Chindole? Yaani mawazo yako yote muda wote Chindole, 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 Chindole. Usimwaze sana.
Sio kumwaza tu. Saizi anataka kuwa tishio. Maana atakavyochukua kile kiti, yeye akae pale, Bela awe hapa.
Mama Ndela, basi sawa, nimekuelewa. Mimi acha nifike nyumbani kwanza.
Sawa.
Stedo, hiki unachoenda kukifanya huwezi kumaliza tatizo. Unatakiwa utumie akili na busara ili kumaliza tatizo, lakini sio kwa kutumia panga.
Oya, nitaanza na wewe. Naomba usinizuie katika maamuzi yangu ndio kuyafanya. Au nijui sikujui. Kaa mbali na mimi. Naomba unipishe. Toka mwanangu. Unajua nimepitia mangapi wewe? Unajua nimeandika kiasi gani wewe? Leo paka mdogo wangu anateseka. Mdogo wangu anateseka. Unajua wewe? Babu, oya. Wewe ndo nikopo na kusaka. Wewe ndo nikopo na kutafuta. Sasa leo kichwa chako ni halali yangu. Maana wewe ndo sababu ya kila kitu.
Sasa na imani utaamini. Pasipo kupoteza muda, naomba unifuate.
Oh, Mama Ndela. Hey. Unatoka wapi sasa hivi?
Shoga yangu, kwani wewe huna habari?
Kujua kuhusu nini mamangu?
Habari ya msiba. Masha amefariki.
Ana. Masha amefariki?
Ndiyo.
Bwana Mama Ndela, acha utani. Masha amefariki lini?
Ameshatutoka ndugu yangu.
Maskini Masha. Ameondoka akiwa mdogo vile. Mimi nilikuwa na taarifa tu ya ugonjwa kwa kweli.
Ujue mtaalamu, ni kukaa kikao kimoja na huyu kwa kuheshimu wewe tu. Lakini sitaki hata kidogo kukaa na huyu mbwa. Huyu ni mnyama. Hivi unajua kama kuna watu wanalia ambao hawana hatia? Unalifahamu hilo? Unafahamu kama uhai wa mtoto mdogo mtoka kwa ajili yao au hawa? Siwezi kumsamehe huyu kijana, siwezi kumsamehe kidogo kikome, siwezi.
Mimi hayo yote nayajua. Na ndio maana niko hapa kwa sababu ya kulimaliza hili tatizo. Vita ya bunduki huwezi kubeba panga.
Vita ya bunduki unabeba bunduki. Hii kazi na wenyewe. Na mimi nimekuja kulimaliza hilo. Na ndio maana tuko hapa. Sawa?
Lakini ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana. Sana. Leo ameenda kufukiwa. Tena bila kosa lolote. Bila sababu yoyote. Alikuwa anaweza. Huyu alikuwa anaweza kuzuia. Alikuwa anaweza toka yule mtoto wake alianza ujinga. Alikuwa anaweza kumkanya, alikuwa anaweza kukaa.
Vita ya bunduki huwezi kubeba panga. Vita ya bunduki unabeba bunduki.
Hivi taarifa ya msiba tunanyimana kweli?
Mimi nilijua una taarifa.
Yaani mama yangu sijui lolote. Eh? Alafu mama yake Masha na mimi ni mtu na damu yake. Yaani inaniuma mimi kukosa kwenda kumzika yule mtoto.
Mimi najua una taarifa, lakini nimeshangaa, angalia huku, nimegeuka huku na huku, sijakuona. Huyu mima vipi? Simuoni msibani, msiba wa ndugu yetu upendwa wetu, lakini sasa nikafikiri labda una mambo mengine tu.
Haya sawa mamangu, baadaye.
Sedo, wewe ni mzazi kama mimi nilivyokuwa mimi. Hata mimi pia inaniuma. Inaniuma Masha kufariki. Imaanishi kwamba nimekaa kimya na furahia. Mimi naomba tumwamini tu mganga, kwa kuwa na mifano ilikuwa hai. Unamuona ndugu yangu hapa,
Hata mimi mwenyewe pia unavyoniona nilikuwa macho hayaoni, lakini huyu ndo amenisaidia mimi.
huyu alilogwa na Bela. Alipofula macho yake kwa kutumia uchawi. Lakini kupitia mganga huyu mimi mwenyewe nilisadiki kwamba anaweza kutusaidia. Inaniuma kama inavyokuuma wewe. Inaniuma kuona mwanangu anaendelea kufanya mambo mabaya. Tafadhali.
Mimi nipo hapa sababu ya kulimaliza hili. Tumeelewana? Na hili swala limeisha. Na kesho nalimaliza hili swala. Kwa hiyo sihitaji purukushani za aina yoyote. La mkikiuka basi nitawaachia mji wenu, matatizo yatazidi kuandama.
Mimi nimekuelewa. Ila sio kwa kuambatana na huyu. Nimekuelewa. Ukishindwa kikome nitaanza na wewe.
Bela, ujio nimefuata vitu vyenu. Na uambie wenzio wote nahitaji vitu vyenu. Sawa? Na msipotimiza ataanguka mmoja baada ya mwingine.
Ovyo. Sasa tutaona, kwa sababu walikuja wengi wakaishia kuongea, wakakimbia.
Au wamekimbia na wataendelea kukimbia. Ila hili fagio limeingia na mimi ndo fagio na nimekuja kufagia na hakuna kitakachosalia.